Hapa tunampokea Sheikh Yusufu hapa Chiungutwa, anatokea Masasi mjini. Hayo ndo magari na msafara wa Sheikh Yusuf Muhammad Kidago unaingia. Gari yake ni hii gari ya katikati. Amekuja na Fortuna, mbele tunaona kuna Alphard, nyuma kuna Vanguard, kuna Kluger. Hawa ni vijana wa Sheikh Yusuf. Ndo anaingia hapa. Sheikh Yusuf anapokewa hapa Masasi na Waislamu wa Masasi. Namuona kuna ndugu yangu Sheikh Salum Kimbengere, kuna Adam Wasupa mwenyeji wetu hapa Masasi, kuna Ali Mwalimu, mwenyeji wetu Mwalimu Idi anampokea mgeni wake Sheikh Yusuf Kidago. Huyu naona wazee wa Masasi wanampokea vizuri Sheikh Yusuf Muhammad Kidago, wanamsalimia. Hapa ndiyo mapokezi ya Sheikh Yusuf Kidago. Wenyeji wamefurahi kweli kweli. Kweli kweli wamefurahi kwa kupokewa, kwa kumpokea mgeni wao muadham Sheikh Yusuf Muhammad Kidago. Ni jambo ambalo kwao ni jambo la kihistory kwa kuwafikia ugeni huu.
Mpenzi mtazamaji, kutoka kijiji cha Chiungutwa hapa ambapo Sheikh Yusuf Kidago amewasili, kama mnavyosikia zikiri hizo zinaanza sasa hivi tayari kwa ajili ya mapokezi.
Jalilu alhamdulillah dhuntinali Ahmad
Ni mapokezi ya Sheikh Yusuf Kidago na ujumbe wake ambapo amewasili asubuhi hii leo tarehe 11 ya mwezi huu wa 12 mwaka huu wa 2022 katika kijiji cha Chihungutwa wilayani Masasi mkoani Mtwara, ambapo atakuwa na ziara karibuni ya siku mbili hapa, ambapo ni katika mji wa Al Ustazi Shafi ambapo wameandaa hadhara. Sheikh Yusuf Kidago amewasili na ujumbe wake, kama mnavyoona zikiri hizo zikiwa zinaendelea kwa ajili ya furaha ya ugeni huu. Sawa, mpenzi mtazamaji, mmoja katika watu ambao wamehudhuria katika kijiji cha Chihungutwa ni Mzee Ramadhani huyu kutoka Likozi. Ngoja tumpe mic hapa ajitambulishe ujio wake katika mji wa Chiungutwa. Karibu Mzee Ramadhani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam. Mimi ninaitwa Sheikh Ramadhani Hamza Kitojo. Nimetoka Lushoto.
Mavumo. Ni miongoni katika waliokuja kuhudhuria katika hadhara hii ya Chiungutwa. Na mimi ni mara yangu ya kwanza kabisa kufika huku.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara ya kwanza kabisa kufika katika mji wa Chiungutwa Masasi, tumekuja katika hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi ni wana Lukozi, tumetembelea katika tawi la Hababu Rasul sallallahu alaihi wasallama Chiungutwa, tukiwa tumeongozana na murshidi wetu Al-Alim Al-Allama Sheikh Yusuf bin Muhammad Kidago kutoka Dar es Salaam, Ahbabu Rasuli Magomeni Mapipa.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyomuona Sheikh Yusuf Kidago ndio anapokelewa hapa katika kijiji cha Chiungutwa mkoani Mtwara wilayani Masasi, ambapo wamewasili asubuhi hii katika mji wa Mtwara. Ni furaha kama unavyoona ya wazee hapa wanacheza.
عرفنا كما وجودا عرفنا كما عبودا عرفنا كما قصودا ونحن القادريان وشيخنا جيلاني هو شيخ شيوخ الله هو قطب الأقطاب الله ما خاب من ناداه الله ونحن في كافه الله وسره في سر الله الله فاز قوم في بغداد إلا الله يزورنا
Mpenzi mtazamaji, bado tupo katika kijiji cha Chiungutwa ambapo shekhe ndio mnavyomuona anawasili hivi sasa. Watu mbalimbali wamewasili. Mmoja katika wadau mkubwa Sheikh Yusuf Kidago anatokea katika mkoa wa Geita, atajitambulisha hapa na yeye amefika katika Chiungutwa, nini kimemleta?
Asante. Mimi kwa jina naitwa Ahmed Hussein Musa. Mimi nimetokea Katoro mkoa wa Geita. Na nimekuja hapa katika hadhara hapa Chiungutwa kwa ajili ya kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Niko na shekhe wangu Shekhe Yusuf Muhammad Kidago ambao ndio tunamuona hapa, tumetoka kumpokea katika msafara huu ili tuweze kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Actually mara yangu ya kwanza kufika katika mji wa Chiungutwa hapa ni mara yangu ya kwanza, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. Kama jinsi mnavyoona mapokezi yamekuwa makubwa.
kwa lengo la kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadhara yetu inategemea kuwa tarehe 3 katika mji wa Geita tuna hadhara kubwa kama hii ambayo itafanyika tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Tutakuwa pale na tutakuwa na Sheikh Yusuf Muhammad Kidago ambao kilele kitaanza tarehe 3, kilele kitakuwa tarehe 7 mwezi huo huo wa kwanza 2023. Hadhara ina miaka kama 8 hivi, lakini sasa hivi kuanzia kama miaka 3 ambayo imepambwa na Sheikh wetu Sheikh Yusuf Muhammad Kidago, amekuwa ndio mlezi na msimamizi wa hadhara hiyo kwa sasa. Mwitikio umekuwa mkubwa kwa sababu huyu ni mwanazuoni mkubwa katika umma huu wa Kiislamu, naweza kusema katika duniani kwa sasa. Kwa hiyo ni kwamba lengo ni kumwadhimisha Mtume na kuendeleza Uislamu kufikisha mbele. Kwa hiyo hadhara imekuwa kwa uwepo wake yeye.
Mpenzi mtazamaji, mmoja katika wadau ametoka katika mji wa Geita, naye tuko naye hapa, ambapo kama ulivyomsikia akimzungumzia Sheikh Yusuf Kidago ni mmoja katika wanachuoni wakubwa sana katika dunia hii. Watu bado wanazidi kufurahi, tusikize ulali. Mzee, shika, jitambulishe jina lako, unaitwa nani, unazungumzaje ujio huku unatembea, twende.
La ilaha illa Allah, la ilaha. Mimi ninaitwa Ahmadi Twalibu bin Mande, ni imamu wa msikiti mkubwa. Pia taaluma yangu nimeipatia Tamta mji wa Tanga kwa marehemu Sheikh Muhammad bin Ayubu. Leo nimetembelewa na shekhe wangu Sheikh Yusuf Muhammad Kigoda Kidago kwa hapa Chiungutwa. Kwa hiyo nasema wageni wote wa kutoka Tanga na Dar es Salaam na vitongoji vingine, ninasema karibuni, karibuni, karibuni sana. Karibuni na poleni juu ya safari yenu ya tabu na majonzi. Kwa hiyo nikifika, furaha yangu toka nimezaliwa kutembelewa na shekhe wangu kwa mji kama huu, na mimi ndio chipukizi na mimi ndio mwanafunzi wake. Nina furaha kubwa sana juu ya safari yake, na isiwe mwanzo na mwisho, iwe kama ni chanzo, niwe kama chanzio cha safari yake, na kuja tena atutembelee tena na atuwekee msingi wa madarisi, apate faida na sisi tupate faida juu ya taaluma yake. Kwa hiyo Allah Allah, naomba mbele ya Mwenyezi Mungu ampe afya mzuri na fikira mzuri na mwenendo mzuri wa kutukumbuka sisi pia na madarasa yake mengine. Hili liwe kama tawi lake la kudumu, na tarehe atuwekee maalumu ya kujulikana kwenye vitongoji wetu au katika mkoa wetu sisi watu wa kusini. Allah ninamwomba, Allah ninamwomba, Allah ninamwomba tufanikishe hili ambalo tunalokusudia kwa ajili ya Allah. Na wale wanaosema maulidi bid'a, wallahi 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 nasema Mwenyezi Mungu awape fahamu ya maulidi.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia mzee hivyo alivyofurahi ujio wa Sheikh Yusuf Kidago, ameomba iwekwe tarehe maalum kwa ajili ya hadhara.
Rabbuna Allah dhul jalali, hasbuna Allah dhul kamali, Rabbuna Rabbuna حسبنا الله الحمد لله ذو امتنان.
Nataka kutengeneza historia kidogo. Nataka kutengeneza story kidogo.
Mtazamaji, tumeshawasili katika msikiti wa Ijumaa hapa katika kijiji cha Chiungutwa, ambapo kama mnavyoona wapenzi wa Mtume wamefurahi ujio wa mmoja kati ya wanazuoni anayeheshimika sana duniani, Sheikh Yusuf Kidago, ambapo wenyewe wamefurahi, wamemwomba kila mwaka awe anahudhuria.